Mvua ya maafa. Hii mvua ya maafa, watu 7 wapoteza maisha kwa kusombwa na mafuriko, wamo watoto watatu wa familia moja, vifo vyafikia 162, Majaliwa atoa maagizo 14. Hali tete, wananchi wa haha, gharama za maisha juu, miundombinu yaharibiwa zaidi. Hapa kwenye swala la miundombinu ndicho kile kitu ambacho nilikizungumza mimi hata jana.
Yes.
Nilisema huu sio muda wa kulaumu serikali kuhusu swala la miundombinu. Kutokana na hizi mvua zinazoendelea kunyesha, miundombinu mingi sana inaharibika. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuvumiliane, tushirikiane na serikali kwa namna moja ama nyingine kutafuta mbadala pindi ambapo hizi mvua zinapokuwa zimeharibu hii miundombinu.
Na nasubiri kusikia kauli ya ndugu yetu Innocent Bashungwa na hasa wakati anawasilisha bajeti ya wizara yake, kuona itakuwaje, kwa sababu mvua hizi zimeleta shida kubwa sana.
Ndio.
Miundombinu mingi ya barabara imepata changamoto kubwa na kuna ile tathmini ambayo inaendelea licha kama mvua pia zinaendelea kuharibu, lakini moja kati ya jukumu kubwa ambalo nadhani atakuwa nalo kwenye wizara yake na wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba hii miundombinu inarejea.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo pana shughuli kidogo.
Kuirejesha katika kipindi hichi ambacho mvua zinaendelea ni ngumu kidogo.
Kwa sasa hivi, kwa sasa ni ngumu.
Wasifanye kwa pressure kama nilivyosema mzee mwenzangu.
Okay.
Waache tu hizi mvua zikate, kutulie. Kwa sasa hivi tutafute tu mbadala mwingine tu. Yaani kwa sasa hivi tukisema sasa hivi tunaanza kupambana hivi, tutakuwa hakuna tunachokifanya, tunajaza maji kwenye
Bahari.
sawa sawa.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.